Waliokombolewa hupewa uwezo wa kumshinda shetani. Yesu anabariki. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Haleluya! Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Hupewa maarifa
ya kumshinda shetani.
Hupewa maarifa
ya kumshinda shetani.
Hupewa maarifa
ya kumshinda shetani.
Hupewa maarifa
ya kumshinda shetani.
Hupewa na uwezo
wa kumshinda shetani.
Hupewa na uwezo
wa kumshinda shetani.
Hupewa na uwezo
wa kumshinda shetani.
Hupewa nazo nguvu
za kumshinda shetani.
Hupewa nazo nguvu
za kumshinda shetani.
Hupewa maarifa
ya kumshinda shetani.
Haleluya! Mimina Roho wako Baba kwa watu wako. Oh, mimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Oh, mimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Oh, mimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Oh, mimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Oh, mimina Roho wako kwa watu wako.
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 Oh, mimina kazi zako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina kazi zako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Cheza ya Yesu. Haleluya.
Hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Oh, sifa hizi zote tunakupa e Baba, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Oh, sifa hizi zote tunakupa e Baba, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Baba, Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, kwa maana unaweza.
Hakuna kama wewe.
Oh, kwa maana unaweza.
Hakuna kama wewe.
Oh, kwa maana unaweza.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Baba mmoja ana watoto wawili.
One father with two children.
Nikuonyeshe kutubu maana yake ni nini.
Let me show you what does it mean to repent.
Ukisoma Mathayo 21:28, akamwambia mmoja, mwanangu, enda shambani la mzabibu ukafanye kazi.
When you read Matthew 21:28, he told one, my son, go to the vine farm and cultivate.
Akasema nitaenda baba, mimi nitaenda shamba tu la mizabibu
He said, I'll go, father. Going to the,
huko Gotani nitaenda.
in Gotani, I'll go.
Akaenda kwa wapili naye akamwambia hivyo hivyo, mwanangu, uende shambani la mizabibu ukapalilie, nyasi zimekuwa nyingi.
He went to the second son again. He told him the same. My son, go to the farm, the vine farm, and cultivate. It's so bushy and weeds are so high.
Akasema siendi, sitaki,
He said, I don't want.
sitaki
I don't want.
shambani niende, siendi.
I go to the farm, I can't do that.
Hata mzazi huyo akajua mwanangu mtiifu na mnyenyekevu
The parent knew the obedient child, and one who is humble
ni yule wa kwanza yule.
is the first son.
Hata alipoenda safari zake akajua nikija nitakuta kazi imefanywa, lakini mwanangu ni yule aliyesema nitaenda.
When he went to his way traveling, he knew I'll come back and find the work done. But my son is the one who said, I'll go.
Lakini huyo aliyesema sitaki huyu,
But one who said, I don't want.
kinasema huku nyuma akatubu, akaenda shambani.
The Bible says behind he repented and went to the farm.
Hakumngoja baba aje amwambie nisamehe baba, nimekujibu vibaya, nisamehe sana.
He didn't wait for the father to come and say, I'm sorry, Father, I've responded to you wrongly. No, forgive me so much.
Ndiyo umenijibu vibaya, lakini je, umelima shamba?
Fine. Have you done the job I assigned you to do?
Na ndicho kimebaki na uongofu wengi.
And that is what is staying in many saved people.
Ni mimi yule
I'm the same person
nisiyependa hapa na nisiyependa.
who doesn't love in this area.
Kinachotakikana ni toba.
What is needed is the repentance.
Yale uliyosema hapana, Mungu akuone wayatenda.
What you said no, God to see you executing today.
Pale ulipokosema hupendi, Mungu akuone sasa unapenda.
When you said you don't love, God to see you now loving.
Unaitwa mwana wa Mungu.
You will be called the child of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akarudi Yesu akawauliza watu, ni yupi katika hawa wana wawili aliyefanya mapenzi ya baba yake?
Jesus asked people when he came back, who among the two did the will of the Father?
Wakasema ni yule wa pili. Oh, yule aliyesema sitaki tena akaenda.
They said the second one, okay. One who said, I don't want, but he went later.
Huyo. Oh,
Right?
hallelujah. Huyo huyo ndiye alifanya mapenzi ya babake.
Hallelujah. The same son is the one who did the will of the Father.
Si yule aliyeitikia, hapana.
Is it not the one who responded? No.
Aliitikia kweli lakini hakuenda.
He responded, but he didn't go.
Aliitikia kweli lakini hakuenda.
He responded, but he didn't go.
Kwa Kwa hivyo hakuhesabiwa haki.
So he was not justified.
Kwa hivyo Mungu hata leo anangoja.
So even today, God is waiting.
Hata kama ulikuwa ukipinga lipi, ulikuwa una chuki na jirani yako, ili uhesabiwe haki akuone umetoka pale sasa.
However you used to hate your neighbor, for you to be justified, to see you living that area and loving forth, you've known truly I was far from God.
Unapenda sasa. Umejua kweli mimi nilikuwa mbali na Mungu. Mbona nimerudi mbali hivi?
Why am I far right now?
Na Mungu alisema tunatoka mautini, tunaingia uzimani, tuwapenda ndugu.
And God said we come from death and get to life because we love brethren.
Niko wapi huku kuwazia ndugu mabaya?
Where am I right now thinking ill?
Si niko mbali?
I must be very far.
Ndio maana shida ndogo ikija siwezi.
That's why petty problems, I can't work on them.
Akuona umeondoka, umerudi kupenda, unahesabiwa haki mbele za Mungu.
To see you living and going back to love, you'll be justified before God.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Na ndivyo anavyosema hapa katika Mathayo 21:28, uteremke hapo chini
And that's how it says in the Bible. Matthew 21:28 downwards.
tusomee.
Read for us.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They said unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.